Peter Msechu, mimi nimeona bwana, nimeona video huko ina trendi. He, Mama Lolo amekubeba mgongoni. Na ilikuwaje mpaka ukawa unatumizia Mama Lolo vile jamani?
Nafikiri ilikuwa ni moment tu ambazo tunapendaga sana kwa sisi, yani mimi na Mama Lolo ni watu tunapendaga sana masiara ni mengi sana, tunafanyaga utani mwingi, tunakuwaga na muda mwingi sana wa jokes. Muda wa serious ni muda mchache sana kwa vitu vya msingi basi.
Sawa jokes, lakini ndio imekuwaje mpaka amekubeba? Maana nimeona amekubeba, mwisho wa siku kashindwa, akakutupa kwenye kiti pu. Imekuwaje sasa mpaka amekubeba?
Ni moja ya momenti zetu tu. Jana tulikuwa tunatengeneza content, nilitaka nitengeneze tu content ya utoto, ingawa tukakubaliana tutatengenezaje, nikanunua chupa, nikanunua ile chuchu ya kunyonya. Kwa hiyo ikawa katika kutengeneza vitu fani tu vya mtandao. Unajua mtandaoni bwana, ukitaka maisha yawe marahisi usiwe serious sana. Yaani ukiendekeza vitu serious mambo yaendi. Sometimes unahitaji kufurahi, kucheka, kufanya vitu vya kawaida kabisa ili mambo yaende.
Ulizungumza na nani Peter ya kurekodi? Ukiangalia ile video, yani lazima tu utacheka. Yani lazima utacheka.
Kwenye kutengeneza content ni of course nilizungumza na kijana ambaye nilimwambia anirekodi kwamba wewe rekodi, kwa sababu hizi content kwanza ni ngumu. Hatuwezi kurudia mara mbili mbili, yani Malolo hawezi kunibeba mara mbili mbili, hiyo ni adhabu kubwa. Kwa hiyo nikamwambia wewe rekodi tu, kitakachotokea ikifanikiwa amenibeba itarekodi, isipofanikiwa hivyo. Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo kwenye kurekodi chochote ndo mkapata kitu kama kile, kikatokea kitu bab kubwa.
kwenye ule kurekodi chochote tu ndio tulipopata ile funny moment, na ndio hasa ilikuwa lengo.
Hebu Peter sasa tufunguke. Unazungumziaje wale ambao walikuwa wanakuambia kwenye comment unamuumiza Mama Lolo? Yaani Mama Lolo hakustahili kukubeba wewe. Wewe ndio ulikuwa unastahili kumbeba yeye Mama Lolo.
Ni maisha ya kawaida tu ya kuishi, ya kuwa kawaida tu basi. Mimi napenda sana kuishi maisha normal kabisa na familia yangu na watu wangu wanaonizunguka. Na hata ukiangalia kwenye mtandao wangu mimi napenda kuwa mkweli tu na maisha yangu napenda basi. Ndio hayo ndio maisha yangu ya kawaida. Sipendi sana kuwa mtu serious sana kwenye vitu vigumu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napenda kuishi navyo.